Maoni yameenda vizuri na yalikuwa fair, kila kitu kimefanyika vizuri. Na washukuru waliosimamia, mwenyekiti wa wilaya na katibu wa wilaya na wengine wote. It has been very nice, very good. Imeenda vizuri sana. Naam.
Pengine watu wengi walikuwa na matumaini kama pengine Gwajima kwa jina lake na maarufu pengine angekuwa mshindi. Hili halikukupatia labda pengine matumaini ya kuingia na kwenye kumi na matokeo binafsi?
Hii inaitwa kura ya maoni na maoni yamekamilika. Sasa tunasubiri vikao vingine viendelee na taratibu zake.
Unadhani kwa ndani ya chama tayari demokrasia imefanyika kabisa na hamna upendo wote ambao umefanyika?
No, ilikuwa vizuri. Kila mtu aliyekuwa amejiandaa amepata kama alivyojiandaa. So it's very fine.
Labda mwisho kwa waumini wako ambao walitarajia baba ataibuka leo mshindi na pengine na wadau na wapenzi wa Gwajima, unaambia nini labda neno lako kama kwa ambao wameumiza sana na matokeo haya?
So far hakuna mshindi kwa sasa, ila kilichofanyika ni nomination au maoni yamekamilika. Taratibu za Chama cha Mapinduzi zitaendelea kufanyika. So far hakuna mshindi, lakini kura za maoni zimekamilika sawa sawa na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Tunasubiri vikao vingine ndio tutasema baadaye, lakini so far so good.
Labda Baba Askofu, uliahidi kwamba utapasua pasua yule mshindi ambaye atakayetajwa kutoka halmashauri kuu, uko tayari kumsapoti?
Kwanza ni muhimu jue kura za maoni zimekamilika, ni hatua ya kwanza. Hatua inayofuata ina watu wanaohusika. Hatuwezi kuongelea hatua ambayo haituhusu sisi kwa sasa.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana. Naitwa ndugu Leonard Manyama, ni mwanasheria, wakili wa kujitegemea na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni kweli leo tumemaliza mchakato wa uchaguzi kwa upande wa kura za maoni jimbo la Kawe ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, na mimi pia nikiwa kada wa Chama cha Mapinduzi nilikuwa miongoni mwa wagombea. Nimepata kura 3, lakini tunachosema ni kwamba ndiyo demokrasia ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na hatua inayofuata sasa ni vikao vya uteuzi. Kwa hiyo tunaamini vikao vya uteuzi zitapitia matokeo haya, lakini pia na sifa za kila mgombea, na nina uhakika mkubwa kwamba chama chetu hasa kamati kuu na halmashauri kuu ambavyo ni vikao vya juu vinavyoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli, rais mzalendo, rais ambaye anapiga vita rushwa, rais ambaye anapenda uwajibikaji. Nina uhakika kitatuletea mgombea mzuri sana miongoni mwa walioshiriki ili kuweza kupambana na vyama vingine vya upinzani. Kwa hiyo katika hilo sina wasiwasi, nina imani kubwa na Rais Magufuli na imani kubwa sana na vikao vya juu vya uteuzi ya kwamba vitatuletea watu makini kwa ajili ya kusimama kwa niaba ya wana CCM katika jimbo la Kawe kwenye uchaguzi mkuu unaofuata.
Labda mchakato mzima ulikuwaje? Umeridhishwa na namna kura zilivyoendeshwa?
Asante sana. Mchakato mzima kwa kweli kwa siku ya leo umekwenda vizuri sana. Tumeridhishwa na mchakato mzima ulivyokuwa, hilo limekuwa ni jambo jema sana. Lakini jambo moja tunalosema ni kwamba bado tuna changamoto kubwa ndani ya chama chetu, hasa huku chini. Tunahitaji sana kuendelea kupushi uadilifu wa baadhi ya viongozi wetu, hasa huku chini, ngazi za matawi, ngazi za kata. Changamoto ni kubwa kweli kweli, na mimi naamini vikao vya uteuzi vitakuwa vina taarifa kamili ya hali ya mambo jinsi yalivyokuwa. Na mimi ninachosema, sisi kama vijana tunahitaji kuendelea kuhimiza uzalendo na mapambano makubwa dhidi ya rushwa na ubabaishaji, hasa kwa viongozi ngazi za chini kabisa. Kwa kweli bado tuna changamoto, wapo watu hawajataka kubadilika, bado wanatanguliza rushwa mbele, wanatanguliza masilahi binafsi mbele, hawaangalii masilahi ya chama. Hilo kwa kweli bado ni changamoto kubwa, lakini naamini kwa kasi ya Mheshimiwa Rais, viongozi wa namna hiyo hawataweza kuwa na nafasi tena, na ninaamini watu watanyooka na watajifunza. Nina uhakika na imani na uongozi wa Rais Magufuli, rais mzalendo ambaye ninaamini ataendelea kujenga na kumulika kwa tochi yake kali huku chini.
Shukrani.
Kwa kaliba ya Dr. Magufuli, vyombo vyake vya ulinzi na usalama, vyombo vyake vya kiuchunguzi, vikao vya kimaadili ndivyo vitakavyokuja na findings nzuri ya kwamba kila mmoja amepataje hizo kura. Nadhani swali litakaloulizwa, huyu amepataje kura hizo? Hilo litakuwa ni swali moja la msingi sana. Sasa hapo ni kazi ya vikao kukaa na kuweza na kuja na majibu. Lakini mimi niwaambie wenzangu wote walioshiriki ni kwamba hivi ni vikao vya maoni, hizi ni kura za maoni. Tusubiri uteuzi. Alafu hiki ni chama chetu, haijalishi umeteuliwa hujateuliwa, bado tukipigania Chama cha Mapinduzi. Na kama mimi nitaendelea na mapambano yangu ya kupigania chama changu na serikali yangu na taifa langu la Tanzania, sitachoka. Sisi bado ni vijana, tuna safari ndefu, tutaendelea kulipigania taifa letu. Na